Mamia ya watu wanaoishi kama wakimbizi hapa nchini Kongo wanapitia changamoto nyingi, kama ilivyo kwa wengine. Bibi NZARORA VENANCIA ambaye ni mkimbizi kutoka nchi ya Rwanda tangu mwaka 1994 anapitia hali ngumu ya maisha zaidi kutokana na uhaba wa ajira, swala linalomfanya yeye pamoja na wanawe watano kuendesha shughuli zinazotizamwa kama za watu wasiofaa hapa mjini. Mama huyu huondoka mapema na kujielekeza kwenye eneo la kuogotea maharagwe kama njia mojawapo anayoitumia kwa kuwalisha wanawe aliowapata baada ya kubakwa.
Iko siku moja yenye mwenye nyumba alikuya akanikimbiza. Kukimbiza ngakosa fasi ya kulala, ngaenda ngatandika mwepa mwale mwakini kipori, ngalala mule, ngalala umu bugakucha. Subuhi subuhi ngatafuta kwenye ndacha watoto ngaenda rogota.
Nyumba yake hii imejengwa kando na mpaka kati ya Rwanda na Kongo, ambayo ni ishara kwamba mwenyewe amekuwa na hofu ya kuishi mjini kutokana na ugumu wa maisha. Hii ndiyo kawaida yake anapowasili nyumbani kwake. Chakula ni kidogo, lakini kwake maharagwe yamekuwa ni chakula cha kila siku. Tatizo siyo chakula tu, ugumu wa maisha umefanya haya watoto wake hawajapata nafasi ya kujiunga na shule.
Ndebye gucyo niho na maisha gari kugira ute, gari kwiyenderesha maisha ya mubaya. Ndaho ndi gucuruza, ndaho ndi kugana, ndonoja mu Rwanda, ndono ndahando nakwambuka ngo ndi kugenda. Ari hano turi mu birere kuja kutoragura ngagaruka.
Masaibu haya anayoyapitia mama huyu mjane yamemfanya yeye kuanza kupoteza matumaini ya kurudi katika nchi yake ya Rwanda, huku ombi lake kwa serikali ya Kongo ni kupewa kibali cha uraia ambacho pia kimekuwa ni chanzo kubwa cha kutopata ajira kama mamia wakimbizi wengine hapa Kongo.
Ngawuno mbitse niwe navuga ni umuryango gwanje iwacu, nda data mfite, nda mama mfite, nda musaza wanje, nda mwene mama.
Vurugu zinazoendelea hapa mashariki mwa Kongo kumeufanya mji huu wa Goma kuongeza idadi ya wakimbizi wa ndani na hao kutoka nje kila kukicha.